Miguu yako, chukua sadaka yako iongeleshe. Maana hata Abrahamu alipokuwa anatoa sadaka, sadaka ilimwongelesha. Chukua muda wako mzuri, ongelesha sadaka zako, ongelesha dhabihu zako, fanya na Mungu wako agano. Ni kwa nini unatoa sadaka hiyo? Ni kwa nini unaitoa hiyo sadaka? Mwambie Yesu, ninafanya agano lako ninapojenga madhabahu katika maisha yangu. Yesu, nainua hii sadaka ninapopeleka katika madhabahu Yesu, ninainua madhabahu initetee na Yesu inipiganie. Ikiwa Bwana Yesu, hata Ana alifanya na Mungu agano, akaambia Bwana, ikiwa utanipa mtoto mwanaume nitakutolea Yesu awe mtoto wako, na kweli Mungu akampa mtoto. Mwambie Yesu, ninatoa hii sadaka kwa sababu ya kazi yangu, ninatoa hii dhabihu kwa sababu Yesu ya biashara yangu, ninatoa hii dhabihu ni kwa sababu Yesu ya magonjwa. Naamani akatoa sadaka kwa sababu ya mapooza yaliyo ndani yake. Naamani akatoa ile dhabihu kwa sababu ya mapooza. Mwambie Bwana Yesu, ninatoa hii dhabihu maana Yesu nina mapooza ya madeni, Yesu nina mapooza ya divorce, Yesu niko na roho ya divorce, Yesu niko na hilo na hilo. Ambia Bwana Yesu, zungumza pamoja na Yesu. Ambia Bwana Yesu, ninapoenda madhabahuni, Yesu nitakase na dhabihu yangu, nisamehe dhambi na makosa Bwana Yesu. Ambia Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa. Daudi akasema ya kwamba, Daudi akamwambia Yesu, akamwambia Bwana, Daudi akaambia Yesu ya kwamba nitakapoenda katika nyumba yako naenda kutolea kafara, maana nilipokuwa katika roho ya umasikini, Yesu natoa kafara ya kuvunja roho ya umasikini. Ambia Yesu pia, zungumza na dhabihu yako. Ninapoenda madhabahuni Yesu, ninaenda kuvunja roho ya madeni, naenda kuvunja roho ya umasikini. Chagua kitu kimoja, ambia Bwana Yesu, dhabihu zangu naomba ikubalike mbele zako. Iwenda kuna mali Yesu nimaiudhi, iwenda kuna mtu yote nimaikosea, iwenda kuna mtu yote Bwana nimekuwa nikiongea kinyume na yeye. Yesu nisamehe, dhabihu zangu zikubalike mbele zako. Yesu nisamehe, sadaka zangu zikubalike mbele zako. Yesu nisamehe, sadaka zangu zikubalike mbele zako. Chukua nafasi hii, ambia Bwana Yesu nisamehe kwa sababu ya dhabihu hii. Ninapoenda kujenga msingi katika maisha yangu, ninapoenda kujenga msingi katika kazi yangu, ninapoenda kujenga msingi katika biashara yangu, ninapotoa dhabihu Bwana Yesu, nikienda kuweka jiwe mahali pa kazi Bwana Yesu, Yesu utakuwa Mungu wangu, nami nakuwa nakutolea dhabihu kwa sababu ya hiyo kazi, nitakuwa natoa dhabihu kwa sababu ya hiyo biashara, nitakuwa natoa dhabihu kwa ajili ya ndoa yangu, nakuwa natoa dhabihu kwa ajili ya watoto wangu. Fanya na Mungu wako agano. Mwambie Yesu, sadaka zangu na maombi yangu naomba ikubalike mbele zako. Muda mwingi Yesu nimekutolea dhabihu, nikawa nimekata imani. Bwana Yesu, nimekata tamaa, nikadharau jina lako, nikasema watu wanatoa lakini wabarikiwe, nikasema ya kwamba ukora. Lakini Bwana Yesu, leo nimejua ukweli. Nisamee dhambi ya mawazo, nisamee dhambi ya kinywa changu, nisamee dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako Yesu. Baba zangu walitolea madhabahu zao miungu, baba zangu iwenda walitolea miungu, walitolea dhabihu zao kitu wasichokijua. Lakini Bwana Yesu, leo naenda katika madhabahu yako, naenda kusimamisha madhabahu yangu, naangusha madhabahu ya baba zangu, naangusha madhabahu yenye baba zangu, naangusha madhabahu ya ujombani. Sitaishi katika madhabahu ya mateso tena, sitaishi katika madhabahu ya umaskini tena, wala madhabahu ya madeni tena. Ambia Bwana Yesu, ninafanya agano langu pamoja na wewe Bwana Yesu, likumbuke agano langu na maombi yangu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru ewe mfalme mwenye mbingu na nchi. Watoto wako wanakuja kutolea sadaka zao, sacrifice zao, naomba zikubalike mbele yako. Wasamee, watakase, wasamee, wafungue Yesu. Bwana Yesu, iwenda walikuwa wamekosana na majirani wao, wasamee, maana umesema ikiwa kuna mtu anayetaka kutoa sadaka na aelewana jirani yake, na arudi aelewane na yeye. Bwana Yesu, naombea msamaha kwa jina lako Yesu. Wasamee, watakase. Iwenda Bwana Yesu walikuwa wamechoka, walizungumza mambo yaliyokuudhi. Ninatubu kwa ajili yao Bwana Yesu. Mimi mwanao Yesu, mimi kuhani wako, ninatubu kwa sababu ya watoto wako Bwana Yesu. Wasamehe dhambi zao pamoja na makosa Bwana Yesu. Sadaka zao na dhabihu zao na sadaka zao Yesu zikubalike mbele zako. Wengine wametoka kwenye kazi zao, wengine kwenye biashara zao, wengine hata wamekoa Bwana Yesu, wengine hata wana kazi, lakini wanakuja kutolea Bwana Yesu. Naomba madhabahu haya yawe madhabahu yao, madhabahu haya Kwa jina lako Yesu, yawe madhabahu ya Abrahamu, yawatetee uzao wa Ibrahimu. Maana madhabahu ya Yesu na lichoma jina lako Yesu, yakawa madhabahu ya Abrahamu. Agano uliyofanya na baba yetu Abrahamu yakubalike mbele zako. Kwa jina lako Yesu naomba kushukuru hata na kuamini. Uhai kwa biashara, uhai kwa kazi zao, uhai, amani na upendo kwa ndoa zao, nyota na ufanisi katika maisha yao. Yesu, ipokee sadaka zao wanapozileta. Jina lako Yesu naomba kushukuru hata na kuamini. Leta sadaka zako. Wastahili Yesu, wastahili Mungu wetu mwenye nguvu, wastahili Yesu. Hakuna Mungu mwingine kama Yesu, na hakutawahi patikana Yesu na Mungu kama wewe. Pokea utukufu wako Yesu, watoto wako Yesu katika madhabahu yako Yesu, naomba upokee sadaka zao na dhabihu zao, waoshe katika damu na nguvu zako na uwezo wako Yesu. Tunakemea kila roho zote za mauti na uchawi kwa Bwana Yesu. Yesu, tawala maisha yao, wafungue, wape kibali, wape nyota, wape ushindi, wape ufanisi. Yesu, wasikope, wakopeshe watu. Bwana Yesu, wale ambao walikuwa na kazi wakaende kwenye kazi zao katika jina lako Yesu. Bwana Yesu, watendee wapate kuamini wewe ni Mungu unayetenda. Wasamehe, watendee Yesu, ili mataifa wapate kujua wewe ni Mungu unayetenda. Yesu, mimi nimehubiri ukweli wako katika neno lako Yesu, bila kulificha Bwana Yesu chochote. Yesu, nao wamekubali ukweli wako, wamekuja kutolea dhabihu katika madhabahu yako. Yesu, wape uhai, wape ushindi. Yesu, wape kibali, wape neema, kwa kuwa Yesu unastahili, unaweza Baba yangu. Hakuna Yesu Mungu mwingine kama wewe, na hakutawahi patikana tena Yesu na Mungu kama wewe. Leta uhai katika maisha yao, leta uhai katika kazi zao, watetee uzao wao, tetea familia zao. Madhabahu yote ya ukoo tunaivunja na kuiharibu. Naomba watu saba wakuje hapa tuombe pamoja nao. Watu saba wakuje tuombe pamoja nao. Tumechelewa, tuende nyumbani kwa haraka. Tutakuwa na deliverance kubwa. Watu saba wanahitaji tuombe kwa sababu ya ndoa. Wanahitaji tuombe ndoa zao. Wanahitaji tuombe ndoa zao. Bwana Yesu, nimetumia namba 7, namba ya kupumzika. Vile walivyo, leta amani katika ndoa zao. Yesu, wamekutolea dhabihu, nami nimesimama katika dhabihu yao. Hakuna mapoza katika ndoa zao tena. Bwana Yesu, nimesimama katika madhabahu waliyekutolea dhabihu. Ninaharibu kila roho ya divorce, roho ya kuishi na uchungu katika ndoa. Ninaharibu kila ufalme zote kwa mamlaka yako Yesu. Kila mapepo mliofanya walie kwa ndoa, kila mapepo mlioleta divorce, kila mapepo na majina uchawi, misingi ya ukoo na damu na mizimu. Ouch! Kila roho achilia maisha yao. Ouch! Roho zote zinaharibu ndoa. Ouch! Kila mapepo na majini. Come out! Kila roho iliyozuia amani kwa ndoa, iliyoleta divorce, roho ya babu, roho ya madawa njoma. Ouch! Achilia ndoa zao. Ouch! Kila mapepo majini. Ouch! Kwa jina la Yesu achilia. Ouch! Achilia kwa ndoa yao. Ouch! Achilia waume wao. Ouch! Achilia wake zao. Roho za mateso. Mbio. Come out. Come out. Achilia hii ndoa. Achilia irudi kwa ndoa yake. Mwachilia irudi kwa ndoa yake. Wewe pepo, mtu ambaye uko na ndoa. Ouch! Loose. Ouch! Loose. Ouch! Achilia mbio. Mbio. Mbio, pasa chukua mbio huyo. Waka moto. Waka moto. Waka moto. Ouch! Mateso ya ndoa. Ouch! Kwa jina la Yesu achilia. Ouch! Achilia mke wake haraka. Ouch! Achilia ndoa yao, kila mapepo, ndoto mbaya. Ouch! Kila majina mzima. Ouch!
Roho ya mateso kwa ndoa, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Watu ambao mkuishi kwa ndoa na amani, kama out mizimu ya mababu, out roho ambayo haina ndoa, out kwa jina la Yesu, ondoka, come out, achilia wewe ndugu, out, achilia ndoa yake, out kisirani kwa ndoa, out kwa Yesu, achilia, out roho ya vita kwa ndoa, out roho ya divorce kuachia, out roho ya machungu kwa ndoa, come out, watu ambao kuona kuoleka, loose, enda kuzimu, out kwa jina la Yesu, out kwa Yesu, ondoka, out kwa jina la Yesu, come out, achilia ndoa yake kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Wachilie. Wachilie maisha.
Ninakuunganisha na amani katika ulimwengu wa kiroho, maana shetani uje na kuharibu ndoa akikuja katika ndoto.
Wachilie maisha yake.
Ninaziharibu kila ufalme wa giza wanayekuja katika ufalme wa giza kuharibu ndoa zenu, kila spirit come out, achia mke wake, come out, achia huyu ndugu, out, achilia ndoa yake, out, kila maagano vinyago, come out, lose your life kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ondoka, ondoka uende, ondoka mwachilie, ondoka, achilia upovu wake, ondoka roho ya mahangaiko.
Achilia maisha. Achilia maisha.
Watu ambaye mlikufa mkuwahi kuwa na amani kwa ndoa, na kuamuru leo hauna mamlaka, muda wako umeisha.
Amani moto.
Out, enda kuzimu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Achilia, achilia.
Pokea roho ya ndoa na kuunganisha katika ulimwengu wa kiroho na mke wako, mpate furaha na mpate amani, muishi kama Abrahamu na Sara.
Roho ya uchuki yote. Jina la Yesu Kristo.
Pokeeni ufanisi na ndoa yenu ibarikiwe, na ndoa yenu iwe na amani.
Pokea maisha.
Yesu, kwa jina lako wa Nazareti, nimeibariki ndoa hii. Hakuna vita, hakuna tena magawanyiko, hakuna vita wala hasira tena. Watapendana wawe ubavu moja. Nimewapatanisha jina lako Yesu, nimeondoa matengano katika nyumba zenu. Nenda kwa jina la Yesu, uishi kwa furaha na amani. Nenda, utarudi kumtolea Mungu ushuhuda. Nenda, umefunguliwa, uwe na mke wako, muwe na amani. Nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Mama huyu ndiye anatulea katika hekalu hili, na ukweli Yesu, sometime huwa najiuliza maswali, nitafundisha watu namna gani? Leo Yesu, rudisha ndoa na amani, rudisha ndoa Yesu na amani, rudisha ndoa na amani. Kumbuka kitu moja Yesu, kanisa hili lilianzia kwa nyumba yake, nyumba yake iwe na amani na iwe na furaha, na wapatanisha na mume wako katika ulimwengu wa kiroho, upendo na amani. Kilichowakula hakitawakula tena. Nimevunja hayo madhabahu na kuharibu nia zote mbaya. Madhabahu ya kwenu nimeivunja, lakini mume wako nimeivunja. Ouch! Enda kuzimu. Ouch! Kila spirit. Ouch! Kwa jina la Yesu. Ouch! Enda kuzimu, waka moto. Kwa mamlaka yako Yesu, nimekuweka huru. Kwa mamlaka ya Yesu, nenda uwe na furaha na amani kwa ndoa yako. Amen. Bwana Yesu na Mungu wangu, rudisha furaha kwa ndoa na amani. Wewe Yesu ni Mungu unayerudisha ndoa zilizovunjika. Wewe ni Bwana wa ndoa. Natuma neno la harusi, maana Yesu ni Bwana wa harusi. Ingia kwa hii ndoa Yesu, ingia umpe alama ya ndoa yake. Rudisha amani iliyochukuliwa na Ibilisi, maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha. Yesu nasema rudisha. House! Kila roho ikuachilia, ondoka, ondoka roho ya divorce, achilia mume wake, achilia huyu, ondoka, achilia hii ndoa. Roho ya ugomvi, roho ambayo ina ndoa, waka moto mwende kuzimu, waka moto haraka, narudisha amani na kwa ndoa, narudisha ndoa, naondoa mtu ambaye si wa ndoa. Wewe mtu ambaye ulizaliwa bila ndoa, wewe mtu ambaye ulikufa bila ndoa, ondoka kwa mume wake, ondoka, chupa vyake mali yuko, chupa vyake mali yuko, ondoka ndani mwake haraka, bila waka moto, waka moto, maana Yesu ni moto, teketea, teketea, uende kuzimu, teketea, teketea, Yesu ni moto, teketea, Yesu ni moto, teketea, Yesu ni moto, teketea, Yesu ni moto, waka moto, waka moto, wewe chini, waka moto, waka moto, uende kuzimu haraka, enda bye, enda kabisa, enda kabisa, Yesu ni moto, enda kabisa, hangaika mwende, hangaika mwende, hangaika mwende, hangaika mwende, hangaika mwende haraka, roho ya mateso, roho ya kuishi kwa uchungu, hangaika mwende kabisa, enda kabisa, enda kabisa kuzimu, Yesu ni moto, rudi kuzimu, achilia mume wake haraka, achilia wewe kabisa, out, lose your life, lose kwa jina la Yesu, achia, out, mbio, mbio, waka moto mwende kuzimu, waka moto mwende kuzimu haraka, waka moto mwende kuzimu haraka, waka moto, waka moto, chomeka haraka, chomeka, vunja kila madhabahu inayokutesa na Yesu, vunjika madhabahu ya mume wako, Na kuunganishwa na madhabahu ya ndoa. Pokea madhabahu ya Yesu Kristo ya ndoa. Pokea madhabahu ya Yesu Nazareti. Pokea ndoa, pokea amani. Atakayeinuka kinyume na ndoa yako, ninamtandika na mapooza, ninamtandika na roho ya mapooza, ninamtandika stima ziende kuanzia sasa. Pokea nyota, pokea nyota ya ndoa, pokea kibali ya ndoa, pokea ujasiri wa ndoa, pokea amani ya ndoa, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Nakupa Bwana mwenye ndoa ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda mwanangu, uishi kwa furaha na kwa amani, urudi hapa na ushuhuda. Kila ambacho kikujia Yesu amekijibu. You are free in Jesus name. Nenda, tutaongea. Pokea kwa neno lako Yesu, roho ambaye ina ndoa ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Out! Come out. Out! Kila roho. Out! Kila falme za giza. Out! Achilia ndoa yake haraka mbio. Out! Achilia kazi yake kwa jina la Yesu. Nimerudisha mume wako katika ulimwengu wa kiroho. Nenda muishi na amani na furaha. Mume wako akutafute. Nimemtuma Yesu. Nenda ushuhudie mambo haya. Kwa mamlaka yako Yesu, nashukuru na kuamini. You are free. Wale ambao ni mambo ya ndoa msitoke hapa. Nataka kuweka anointing. Ninarudisha amani kwa ndoa. Ninaondoa mtu ambaye hakuwahi kuwa na ndoa. Damu ya baba yako na mama yako ya divorce ikutoke kuanzia sasa. Ikutoke kuanzia sasa. Ikutoke kuanzia sasa. Tokeni. Toka huyu. Mbio. Enda kuzimu haraka. Enda kuzimu, achie. Out! Kila madhabahu. Out! Vunjika jina la Yesu Nazareth. Pokea kibali na upendo wa ndoa. Nenda mwishi kwa furaha na amani. Nakemea watu ambao walikuwa na ndoa wako waishi kwa furaha na amani. Ugomvi na vita na divorce. Out! Enda kuzimu, achia kila madhabahu. Out! Pigwa na nguvu za Yesu, ondoka ni mwake. Na wapa roho ya ndoa, muishi kwa furaha. Pokea ndoa ya Abrahamu na Sara, muishi kwa furaha na amani, na mfanye harusi. Nenda mbarikiwe. Simameni tu hapo, ni anoint. Simameni tu hapo. Bwana Yesu, huyu ni mtoto wangu wa hii madhabahu, tena ni dada yangu. Yesu wangu na Mungu wangu, tangu nianze kuhubiri hajawahi simama niombee kitu kama hiki. Amechoka na haya maisha. Mungu wangu unayerudisha na Yesu unayepeana ndoa, mpewe ndoa yake. Yesu unayepeana ndoa, mpewe ndoa yake. Yesu unayepeana ndoa, mpewe ndoa yake. Kwa jina la Yesu, mwanangu nenda. Yesu anayepeana ndoa atakupa ndoa, na wewe utakuja kwa madhabahu na Mungu atakuwa ametenda. Kwa jina la Yesu nashukuru. Nenda uolewe kwa heshima. Amani iwe nawe. Bwana Yesu, huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Ninakushukuru maana Yesu leo umemweka huru na umemwongelesha. Alikuwa apendi ndoa, lakini leo Yesu uliyemwongelesha, mpatie ndoa ya amani. Amelia kwa ndoa, akateseka kwa ndoa. Leo mbingu zifunguke, zimpe ndoa yake ya amani na kazi ya amani. Wewe roho uliokuwa unakaa ndani yake unampinga asioleke. Wewe mzimu, come out! Mbio, come out! Mizimu tuliyokufa, out! Mungu ana uhusiano na wewe. Out! Achilia binti huyu. Out! Mtu uliyekufa ndio kwenda kuzimu. Out! Ondoka na kuzimu haraka mbio. Out! Mtu uliyekufa, come out! Enda kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwanangu, utaolewa kwa heshima na utapata kazi ya heshima na utaishi kwa heshima na utakuwa mtumishi wa Mungu, na Yesu akupe ajame wako. Mambo haya uwafundishe watu. Kwa jina la Yesu nimeshukuru na kuamini. Sorry. Kale kachupa kangu kalikuwa tu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa nini niwaweke mafuta? Kitabu cha Isaiah 10:27 inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake, mizigo ya divorce, Mizigo ya kuonewa na kuchukiwa.